Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bado tuko na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Tunazungumzia tetesi za usajili, taarifa za kusemekana, na hii ni kama ikitokea. Taarifa zinamhusisha Moses Phiri. Huyu bwana ni mchezaji wa kimataifa kutoka pale Zambia ambaye anacheza kwenye klabu ya Simba. Uhamisho wake kwenda Young Africans ni tetesi, na tunatambua kutoka Simba kwenda Yanga hii imekuwa si sana kwa wachezaji. Yaani ni baadhi ya wachezaji, lakini pia ni sajili ambazo zinakuwa zina trend sana. Moses Phiri kama ikitokea akajiunga na klabu ya Yanga, ana nafasi kwenye kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi na anaweza kuwa ofa.
Yes, kwanza tusisitize kwamba ikitokea, manake ni tetesi zinabaki kwa sababu hakuna taarifa yoyote rasmi ya Yanga kwamba wanamwania mchezaji huyu. Hakuna taarifa yoyote kutoka kwenye kambi ya Phiri kwa maana yeye mwenyewe na management yake binafsi kwamba anaondoka Simba kwenda Yanga, lakini pia hakuna taarifa rasmi yoyote ya Simba kwamba wanaachana na Moses Phiri. Kwa hiyo zinabaki kuwa tetesi, tetesi ambazo hakika mimi naona kana kwamba uhalisia wake mdogo, kwa sababu sioni uwezekano Simba wakamwacha mchezaji kama Moses Phiri. Ni kwa sababu gani? Hapa naendelea sasa kwenye kujibu swali lako kwamba je, anaweza kupata nafasi? Mimi naona anaweza, pindi ikitokea akasajiliwa na Yanga, anaweza kaisaidia Yanga kwa mechi atakazopangwa. Ingawa nina shaka juu ya michuano ya kimataifa kwa sababu si ameshatoka kuichezea Simba. Kwa kanuni za CAF mchezaji haruhusiwi kucheza zaidi ya timu moja katika msimu mmoja kwenye michuano ya klabu ya CAF. Kwa hiyo kama akitua ataisaidia Yanga katika michuano ya ndani, Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Azam na michuano mingine ya ndani na sio michuano ya klabu ya CAF. Phiri, kwa nini anahusishwa sana Yanga? Ni kwa sababu ambayo inaambatana na ubora wake. Mchezaji hawezi akahusishwa na Yanga kirahisi rahisi. Phiri ana uwezo mkubwa. Muda mfupi anaopata wa kucheza huwa anautumia vizuri. Kwa mfano hapa tunapozungumza, Simba si amecheza mechi 10. Mimi nakumbuka mpaka wanacheza mechi ya 8, yeye alikuwa amecheza mechi 7. Katika mechi 7 alicheza dakika 136 tu. Si unaweza ukaona ni kiango, ni dakika chache sana. Kwenye dakika 136 Phiri alishakuwa amepiga mashuti 7. Phiri katika hayo mashuti 7, 4 alikuwa amelenga lango. Alafu katika 4 aliyolenga lango alikuwa ashafunga mabao 3 na alishatoa assist 1. Kwa hiyo alishachangia mabao 4 ndani ya Simba. Umeshaona? Kwa hiyo hata sasa hivi Simba tunapozungumza na mabao 23. Mimi nikihesabu mabao, mchango wa mabao wa Phiri kufikia mechi ya 8, yeye akiwa amecheza mechi 7. Sijahesabu hizi mechi mbili za mwisho. Unaona namna gani alivyokuwa mzuri, kwa sababu shooting accuracy kama amepiga mashuti 7, 4 yamelenga lango, maana yake hapo shooting accuracy ni 57%. Yaani mashuti ya kupiga kulenga lango, usahihi ni kwa kiwango gani, ndio tunaita shooting accuracy. Sasa hicho ni kiwango cha juu sana. Sorry. Sasa mchezaji wa namna hii ni ngumu kukosa kuwaniwa na timu yoyote ambayo inataka mafanikio, sababu muda mfupi utakaompa atakupatia matokeo, ataweka mpira wavuni. Lakini Phiri sijamuelezea tu kwamba huwa anatumika nafasi ipi. Anaweza kutumika kama winga wa kushoto, kama winga wa kulia, kama mshambuliaji msaidizi kutoka kwa mshambuliaji kinara, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji kinara. Kote huko anaweza kukupa matokeo mazuri tu. Sasa Mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga, kama maana ni vya kufikirika hivi wakimpata basi atawasaidia katika maeneo hayo, kwa sababu kwanza ana kasi, pili ana kasi haswa, na ana mashuti, tena mashuti ya kulenga lango, na ana uthubutu anapokuwa karibu na eneo la wapinzani hashindwi kupiga mashuti kujaribu kufunga. Msimu uliopita kwa mfano katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye Moses Phiri ndo alikuwa mpiga mashuti namba 5 katika wapigaji mashuti wengi wanaopiga mashuti mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye alikuwa anashika nafasi ya 5. Licha ya kwamba alicheza kwa muda mfupi. Ligi Kuu Tanzania Bara kama ilivyo msimu huu, kukiwa na timu 16, mechi kila timu hucheza mechi 30, si ndio? Yeye alicheza mechi 18 kwa sababu Simba wakati yeye amecheza mpaka mechi ya 17 alipata injuries, aliumia, alipata majeraha.
Yakamweka nje kwa mechi kadhaa. Alikuja kucheza mechi nyingine moja, kwa hiyo jumla alicheza mechi 18. Katika hizo mechi 18 dakika alicheza 1523. Lakini kwa dakika hizo hizo 1523 mechi 18 kati ya 30, Moses Phiri, wenyewe Zambia wanatamka Piri, sisi tunasema Firi, ile PH tunasema Firi. Kwa hiyo ninaposema Piri, watazamaji wako wasije wakafikiri ninakosea, wakati mwingine nataja Kizambia Zambia, lakini wacha tu basi niseme Phiri kama tulivyozoea. Moses Phiri alikuwa amepiga mashuti 47. Katika mashuti 47 aliyopiga, mashuti 23 yalilenga lango na akawa amefunga mabao 10. Tena akatoa na pasi saidizi za mabao 3. Sasa mashuti 47 hayo yalimfanya awe watano kwa sababu kinara wa kupiga mashuti mengi msimu uliopita alikuwa ni Fiston Kalala Mayele, alipiga mashuti 94, 39 on target, alifunga mabao 17 akawa mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, akifuatiwa na nani? Na Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa ni mfungaji bora mwenza, maana naye Saido alimaliza na mabao 17. Lakini Saido Ntibazonkiza yeye alipiga mashuti no, wapili, sorry. Wapili alikuwa Stephane Aziz Ki wa Yanga, alipiga mashuti 56, 25 amelenga lango akafunga mabao 9 kama tunakumbuka vizuri, na assist kadhaa. Lakini watatu alikuwa Saido Ntibazonkiza, mashuti 54, 32 amelenga lango. Wanne alikuwa Prince Mpumelelo Dube, yeye alipiga mashuti 52, yaliyolenga lango yalikuwa 25. Watano ndo unamkuta Moses Phiri, mashuti 47. Sasa ni mchezaji ambaye anafanya majaribio. Msimu huu ndo nimekutajia hizo figa. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, sote tunakumbuka Simba walifika hatua ya robo finali waliotolewa kwa matuta na Wydad Casablanca kama tunakumbuka vizuri. Alishinda kwa Mkapa 1-0, kule Mohamed Otano walifungwa nao 1-0, mechi ikawa sare ya 1-1, kanuni za CAF zikawahitaji waende kwenye hatua ya matuta. Simba ndo wakatolewa. Lakini kutoka preliminaries kwenye zile hatua za awali mpaka wanafika robo finali, Simba walikuwa wamefunga mabao 19. Katika mabao 19 haya, matano alifunga Moses Phiri. Matano kati ya 19, unaweza ukaona ni mabao mengi kiasi gani mchango aliokuwa ameutoa kwa Simba msimu uliopita, si ndio? Sasa mchezaji wa namna hii kama unapata nafasi kumsajili, sio tu Yanga, timu yoyote ikipata nafasi haiwezi ikamwacha, itamchangamkia tu. Sasa inategemea na hatima yake, maamuzi ya klabu inayomiliki kwa sasa, klabu ya Simba, kwamba kweli Simba wako tayari kumwachia Moses Phiri. Ndio maana tunasema hizi ni tetesi ambazo mimi nasema uwezekano ni mdogo sana, lakini pia Yanga wanafikiria kumsajili. Kama watafikiria na wakamsajili, ataongezea nguvu katika kikosi chao, hususan katika eneo la ufungaji. Ndio hivyo ninaweza kusema kuhusiana na Moses Phiri. Lakini kila zuri alikosa changamoto. Phiri mzuri sana ndio, lakini kumbuka nimetoka kuelezea amekosa mechi 12 msimu uliopita. Si kwa sababu ya mipango ya mwalimu kwamba labda nyingine ampumzishe, la hasha. Ni kwa sababu ya majeraha, sio? Lakini pia na msimu huu timu imeshacheza mechi ngapi? 10. Mechi 10 ni dakika ngapi? 900. Simba imecheza dakika 900 mpaka sasa. Lakini kufikia mechi ya 8, mechi ya 8 wanakuwa wamecheza dakika ngapi unajua? Dakika 720. Kipimo changu ni mpaka mechi ya 8, dakika 720, yeye alikuwa amecheza dakika 136. Swali, kwa nini? Wakati yeye ana ubora unaotoka kuelezea. Makocha Simba, nasema makocha kwa sababu wamepita tofauti tofauti, mpaka Robertinho, interim coach, Daniel Cadena na sasa yupo Benchika. Wakati huu mpaka mechi ya 8 alikuwa Robertinho. Mpaka mechi ya 8 dakika 720. Kwa nini Moses Phiri anacheza dakika 136 wakati ana uwezo mkubwa kama nilivyotoka kuelezea? Hizi dakika chache tu alizocheza hizi unaona aliyosababisha madhara kwa wapinzani. Mabao 3, assist 1, sio? Mashuti 7, 4 kulenga lango. Kwa nini achezeshwe dakika chache na wakati ana uwezo mkubwa? Hapo inakuja hofu kwamba isije ikawa ana vipancha fulani vya kujificha, au labda maamuzi tu ya mwalimu. Maanake anaweza kawa yuko fiti, mwalimu ndo anaamua kwamba bwana, pamoja na yote mimi nakupanga dakika chache, lakini kwa ubora alionao Phiri sishawishike kuona mwalimu awe anamtumia kwa muda mfupi kiasi hicho, kwa sababu jeuri ya Simba katika safu yake ya ushambuliaji, kwa maana viungo wa ushambuliaji kwenda mpaka kwenye lango la wapinzani kwa msimu huu, hususan kutokea pembeni, naona kana kwamba makali yamepungua hivi. Sasa yamepungua wakati wana mashine hii Moses Phiri. Kwa nini achezeshwe dakika chache? Ikumbukwe msimu uliopita Simba eneo la viungo wa ushambuliaji, hapa nazungumzia mtawataja wawili tu, mchango wao ulikuwa kwa kiasi gani Simba? Kulikuwepo na mtu anaitwa Pape Sakho.
Alikuwa amecheza mechi 23 msimu uliopita, dakika 1602, alifunga mabao 9, assist 2, mabao 11 alichangia kati ya mabao 75 ambayo Simba alifunga katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Kulikuwa na mtu anaitwa Augustine Okrah. Yeye alicheza mechi kwa ufupi alicheza dakika 730 Augustine Okrah kwa mechi 17, akawa amefunga mabao 4, ametoa assist 1. Utaona amechangia mabao 5, ukichangia na Pape Sakho mabao 5 jumlisha 11, kwa maana mabao aliyofunga na assist ni mabao 16. Msimu huu viungo wa ushambuliaji, maanisha mawinga kutoka kulia kutoka kushoto, haonyeshi makali kihivyo. Sasa kuna mkali Phiri halafu hapewi nafasi kubwa ya kucheza. Ndio hii swali hili ndo kidogo inaweza katia hofu kwamba pengine huu ni upande wake hasi, kwamba yeye ni mzuri sana, akipata nafasi anaitumia vizuri, ni hatari sana kwenye lango la wapinzani, anafunga mabao, anafanya majaribio. Kwa nini anapangwa kwa muda mfupi? Kwamba pengine kuna taarifa za kujificha. Huu ndio pengine upande unaweza ukawa hasi, lakini kwa kiasi kubwa Moses Phiri is a superb player. Umri wake around miaka 30, mzoefu, ashacheza ligi kuu ya Zambia kwa miaka kadhaa, ashakuwa mfungaji bora ligi kuu ya Zambia msimu kabla msimu uliopita aliotua Simba, ashawahi kucheza soka la kulipwa Ureno. Kwa hiyo ni mzoefu ambaye klabu yoyote ikiwemo Yanga wanaweza wakatamani kumsajili pindi wakiweza kufanya hivyo, na pindi Simba wakiwa hawana tena nafasi naye, hilo linaweza likatokea na akaisaidia Yanga. Lakini nimezungumza chanya na hasi, hofu pia ni ile nilotoka kuelezea. Otherwise Phiri ni bonge la mchezaji.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.